Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Inakusogezea hii kutokea kisiwani Pemba kuhusiana na tukio la kuuliwa kisha kuchimbua shimo. Jeshi la polisi huko kisiwani Pemba limepokea taarifa ya mtu aliyeuawa na kisha kufukiwa aliyefahamika kwa majina ya Seif Hamis Muhammad. RPC Kaskazini Pemba, Juma Hamis amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudaiwa chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi. Kwa sasa jeshi la polisi linamshikilia Hussein Haji Hamad mwenye miaka 20 kwa kumuua Seif Hamis Muhammad. Daktari Rashid Daudi anatoa ufafanuzi wa kitaalamu kuhusiana na uchunguzi wa awali wa mwili huo.
Boni ya jicho ambayo kwa iko nje, alafu na sehemu hizi ambazo kwa zimevimba na mdomo wa chini kugeukia hivi kuonesha kwamba alipata pressure nyingi na wakampiga sana huyu jamaa. Katika shambulio hilo la mwili ambalo kwa ni gumu na zito ndio lilompelekea kifo chake. Kwa hiyo high pressure ilikuwa applied, wakampiga sana kwenye sehemu za kichwa, wakamuumiza, na ndio sababu kubwa ambayo kwa ilipelekea kifo chake. Ingawa ingekuwa ni very evidence kama tungepata wakati wa mapema zaidi. Lakini sasa hivi baadhi ya nyama zimeshaanza kuharibika na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hata zile evidence ambazo kwa zinakuwa ni very superficial huwezi kuzipata. Lazima udeep kidogo na uweze kuangalia kwa undani zaidi ndio unaweza kugundua kwamba kilichofanyika ni nini. Lakini high pressure, kipigo kikali na nini ambazo kwa zimempelekea kuonesha vile. Evidence nini? Jicho moja limetoka nje kiasi ya kwamba tunategemea isingekuwa hivyo, kwa sababu ingekuwa ingekaukia tu kama maiti ya kawaida, lakini ile pamoja na kuvimba midomo na kugeukia hata taya kwa pande nyingine ambazo kwa hazitakiwi zikae, posteriorly or lateral, hii inaonyesha kwamba huyu mtu alipata kipigo kikali sana.
Mtuhumiwa huyu anaitwa Hussein Haji Hamadi, miaka 20, mshirazi wa Chimba Jitenge. Tulipata taarifa kama alimuua mwenzake karibuni kama siku tatu nyuma, ambayo ni siku ya tarehe 23 Januari mwaka 2021. Mara baada ya tukio hilo kuripotiwa majira saa 8:30 hapo kituo cha Konde, askari wa upelelezi ukiongozwa na kaimu wa RCO ambaye ni wa mkoa huu wa Kaskazini, akiwa na timu ya upelelezi alifika katika eneo la tukio na kufika katika maeneo ya Chimba Konde katika wilaya Micheweni, ambapo lilikutwa shimo ambalo linasadikika kama amezikwa huyu marehemu ambaye ni Seif Hamis Mohamed, ambaye ndio alauliwa na huyu Hussein Haji Hamadi. Mara baada ya kupata taarifa hizo, taratibu ambazo za kawaida za kisheria zitumika ili kuweza kumfukua yule marehemu, ambapo alionekana limechimbwa shimo akazikwa kichwa kimeelekea chini. Amedhulumiwa sana huyu. Kwa jumla, baada ya tukio hilo, jitihada za kumtafuta mtuhumiwa zilifanikiwa baada ya kukamatwa katika majira saa 9, na baadaye na tumemzuia sasa tunaendelea na upelelezi. Lakini uchunguzi wa mwanzo kabisa tumegundua hapa kuna wivu wa mapenzi ambao ulisababisha ndio katika ile tukio. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba nchi yetu ina sheria nyingi sana. Kwa hiyo ni vyema kabisa kama mtu kama kuna jambo lolote ambalo linahusiana na mke wake au mtoto wake, ni basi ni vyema kuripoti katika vyombo vya sheria, ambapo aripoti polisi kwa ajili ya utaratibu wa kwenda mahakamani ambao tunakwenda kwa DPP. Sasa ni vyema kabisa, lazima tufuate sheria za nchi. Sasa kwa vile mtuhumiwa tumemkamata, kwa hivyo nafikiri upelelezi wake utakuwa ni mfupi sana. Nategemea kuwa ni hivyo. Jalada tutapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka ili kwa utaratibu wa kumpeleka mahakamani ili akajibu shtaka lake la mauaji.
Ninaitwa Mbaru Khamis Muhammad, ni mkazi wa hapa Chimba, na marehemu jina lake ni Seif Khamis Muhammad ambaye ni ndugu yangu mie. Taarifa hizi kwa kweli tulichelewa kuzipata. Mimi leo ilikuwa sipo hapa mazingira ya nyumbani, nikapigiwa simu huko kwamba kuna tukio ambalo lilitokezea, lakini inathibitika kwamba si tukio la leo, tukio ambalo lilitokezea tokea juzi. Sasa kwa kweli wanafamilia tunasikitishwa sana ni hichi kitendo ambacho kilifanywa ni watu ambao ni wa jamii moja. Kama kungetokezea tatizo la aina yoyote, kulikuwa na haja na kuchukuliwa hatua kufikishwa katika sehemu husika. Mwanzo tunaanza kwenye sehemu za familia, litakaposhindikana watu watajua sasa pahali gani pa kuweza kulipeleka hili jambo. Lakini kitendo hichi ambacho kilifanyika, watu kujichukulia sheria mikononi mwao, mimi nadhani kwamba hakikuwa rahisi au si jambo la kuigwa, na kama inawezekana tungeomba kwamba serikali iweze kuchukua nafasi yake ili Mwingine yoyote ambaye anadhana na fikra ya kufanya kama hili liwe ni kama funzo kwa huyo ambaye kalifanya hili.
Ripoti za AyoTV na millardayo.com kutokea Zanzibar, na hizi ripoti kutokea Pemba.